Sadakta mtazamaji, shukrani kwa kuendelea kusalia nami kwenye jukwaa la KTN ambapo moja kwa moja tutakuwa tunazama kwenye mazungumzo hii leo tukiwa tunaangalia vita dhidi ya saratani, tukiangazia sherehe za jana za ulimwengu kuadhimisha siku ya kumsherehekea yule aliyepona ugonjwa wa saratani. Kumbuka kuna aina nyingi za saratani na vile vile kuna changamoto nyingi katika kupata matibabu yake yenyewe, ikiwa mojawapo ya changamoto hizo ni gharama ya juu mno ya matibabu hayo. Vile vile pia baadhi ya masuala yaliyoibuliwa katika hafla ya kitaifa iliyofanyika humu nchini kwenye eneo la Thika ni vile vile kukosa kugundulika mapema kwa ugonjwa wenyewe. Studioni ninaye Daktari Catherine Nyongesa ambaye ni mwana onkolojia na vile vile ni afisa mkuu mtendaji wa kituo cha Texas Cancer Center. Asante sana na karibu kwa kuja.
Shukran.
Na vile vile pia nimejiunga na Eunice Muthoni ambaye ni mwathiriwa na mojawapo wa watu waliopona saratani. Hongera na karibu sana, asante kwa kuja.
Asante.
Naam, labda moja kwa moja tukizamia mazungumzo yenyewe, tukianza na Eunice, safari ya kupona saratani na kuanza vile vile matibabu, nafikiri pia kuna matibabu ya baada ya kupona, tutakuwa tunapata zaidi ufafanuzi kutoka kwa daktari. Lakini wewe kama binafsi, safari yako ilikuwa vipi tangu kugunduliwa kuwa na saratani, na ilikuwa ni saratani ya aina gani, na mpaka sasa hivi kumekuwa vipi?
Yangu ilikuwa ni saratani ya njia ya uzazi. Kutoka ni diagnosiwe nayo mpaka saizi haijakuwa rahisi, kwa sababu kutoka ujulikane uko na ugonjwa mpaka ndio uanze treatment, hiyo yote inakuanga ni unatumwa
Vipimo.
kufanyiwa vipimo ndio sasa matibabu ianze. After matibabu sasa kuna zile review zenye unafaa kwenda kuangaliwa. So ni safari.
Nafikiri swala ambalo limeibuliwa nchini ni kugundulika mapema. Kwako kuligundulika kulichukua muda gani?
Kugundulika
Ilikuwa nafasi nzuri ama kulikuwa kumechelewa kidogo?
ilikuwa imechelewa kidogo.
Naam. Daktari, sababu zinazopelekea kuchelewa kugundulika kwa ugonjwa wa saratani aina tofauti tofauti zilizopo ni sababu zipi?
Sababu kubwa ni kwamba mara mingi huwezi jua uko na saratani, sababu dalili zake zinafanana na magonjwa zingine za kawaida. Zinafanana na infection na allergy. Sasa huwa zinachanganyisha wagonjwa na hata madaktari, na ni mpaka mgonjwa akiona ameathirika na hizi dalili na zinazidi, ametumia dawa na wiki mbili tatu imeisha, hata mwezi na upati nafuu, ni vizuri pia ukaulize daktari akufanyie uchunguzi wa saratani. Kwa mfano kama saratani ya uzazi vile amesema, wanapata maumivu kwa tumbo pale sehemu ya chini. Wakati wa mapenzi unahisi maumivu, unaweza pata period isiyokuwa ya kawaida, yani inakuwa heavy kuliko kiasi, ama hiyo period inarudia rudia. Kwa mwezi unaweza enda mara mbili badala hata mara moja, na pia unaweza pata uchafu inatoka kwa sehemu ya uzazi, na hizi pia ni dalili za infection. Sasa unaona mgonjwa anazidi, anatibiwa infection, mara unaambiwa hapana, labda partner wako ndio hajapata matibabu, unaenda unaleta partner anatibiwa, lakini bado hizi dalili zinaendelea. Ukifikia pale ni vizuri ukafanyiwe maybe utafiti, waone kama ni magonjwa tu ya kawaida ama ni saratani.
Ukaguzi zaidi. Naam, asante. Eunice, kwa upande wako gharama za matibabu zilikuwaje? Kwa sababu ndio swala lingine ambalo limeibuliwa kuwa changamoto pia katika matibabu ya ugonjwa wa saratani watu walipokuwa wanaadhimisha siku hiyo jana.
Gharama ni inakuanga iko juu, tuseme gharama ya kutibu saratani yoyote inakuanga iko juu.
Bima ya NHIF ulikuwa umejisajili na ilikusaidia kwa kiasi gani?
Ilinisaidia, lakini tunaweza sema ilisaidia nusu ya matibabu, of which ilijaribu. But sasa unaona hiyo nusu ingine si watu wengi pia wanaweza kugharamia.
Wanaweza kugharamia. Daktari, changamoto zinazokuja na matibabu, wewe kama daktari na mwanaonkolojia ambaye umeweza kuwa na taaluma ya kutibu ugonjwa wa saratani, hizi changamoto za matibabu zinaweka vizingiti kiasi gani katika mgonjwa kuweza kupata matibabu kikamilifu inapokuja kwenye gharama?
Tunajua ya kwamba saratani ikigunduliwa mapema na itibiwe mapema, chances za kupona ziko juu sana. Lakini wagonjwa wengi wanapata changamoto kubwa kwa mfano hawaelewi dalili. So already hiyo ni obstacle. Ama watibiwe magonjwa zingine isiyokuwa ni na kumbe ni saratani. Sasa wanapoteza pesa mingi sana kwa hiyo matibabu.
Aya, mara tena labda hawako Nairobi, wako kule mashinani.
Mhm.
Kitambo wanavigate wapitie kwa hospitali tofauti tofauti tofauti, pia tena hapo kuna pesa wanatumia.
Mhm.
Alafu kisha sasa daktari ameamua hii inaweza kuwa ni saratani, upitishwe kwa vipimo, kutolewa kanyama, kupigwa mapicha, hiyo yote ni pesa.
Mhm. Mhm. Mm.
Na sasa matibabu nayo yake nayo pia ni gharama.
Mhm.
Utaambiwa labda ni operesheni. Daktari mwenye anafanya operation ni tofauti, mwenye anafanya chemotherapy ni mwingine, mwenye anafanya radiotherapy ni mwingine.
Mm. Mm.
Sasa hizo zote unaona zinachangia gharama ya hii matibabu inakuwa iko juu, na saratani ni ugonjwa ambao unahitaji madaktari wengi kuattend, tunaita multidisciplinary care, na ita involve sasa, kuna surgeons, kuna oncologist, kuna nurses, kuna therapists, kuna physicists, pathologist.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa ni complex disease, na radiologist wale wanaangalia mapicha kuinterpret.
Mhm. Mhm.
Sasa mgonjwa anapitia kwa hao wote mpaka counselors, na hiyo ni gharama.
Mm. Naam. Kwa upande wako Eunice, ulipokelewa vipi na jamii ulipogundulika una saratani? Ilikuwa vipi safari yako sasa kuweza kuendelea kutangamana na watu kwenye jamii baada ya kuweza wao kutambua kwamba una ugonjwa huu?
Okay, kwa jamii ilikuja kama as a shock.
Mm.
Kwa jamii kwangu pia, but watu walikuja tu unajua kuna wale wenye walikuja wakafanya utafiti, kajulikana cancer is just ni jina kubwa tu, watu wanaenda through matibabu na wanapona.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Na baada ya kuweza kupata matibabu na kuanza safari yako ya kupona, je, kuna matibabu ambayo bado unahitaji hata baada ya kupona, ama unapoambiwa kwamba saratani imekwisha mwilini basi matibabu yanakuwa yamekwisha pia?
Hapana, ukimaliza matibabu kuna vipimo lazima uende ukuwe unaangaliwa, na pia hiyo sasa hiyo vipimo lazima uende uone daktari.
Mhm. Mhm.
Hiyo yanaendelea.
Kwa hivyo bado matibabu yanaendelea baada. Daktari, gharama ya matibabu ya baada ya kupona yanakuwa kwa kiwango gani? Yanaweza kusimamiwa na bima ya afya ama yanahitaji bado mtu aingie kwenye mfuko wake na aweze kuyagharamia?
Bima ya afya imesaidia pakubwa wagonjwa, ingawa haiko comprehensive, lakini tunaweza sema imepunguza financial toxicity kwa wagonjwa.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano kuna oncology package.
Mhm.
Hiyo oncology package inalipia chemotherapy, inalipia radiotherapy. Na hapo mbele labda ugonjwa ikatae kuisha ama irudi, bado hiyo bima inaweza kusimamia.
Mhm.
Na kuna zile check up, kwa mfano kupigwa mapicha, pia hiyo bima inasaidia.
Mhm. Mhm.
Kulingana, itategemea hiyo testi ni pesa ngapi, na bima imeweka ile radiology package. So inalipia kiwango fulani.
Mhm.
Kama kuna top up, ndio mgonjwa anaweza top up.
Mhm. Mhm.
Apart from matibabu ya after hiyo matibabu ya saratani, wagonjwa pia wanadili na side effect ya hiyo matibabu.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano kama ni kizazi, unahitaji kuendelea ku make sure hiyo sehemu yako, unajua wewe pia ni binadamu, maisha inatakana irudi kawaida.
Mhm.
Na juzi tumekuwa na tunajadiliana kuhusu sexuality after hiyo matibabu ya saratani ya kizazi.
Mhm.
So wagonjwa wanatatizika sana sababu hawaelewi ya kwamba ni vizuri waendelee kuweka hiyo sehemu yao ya sexuality vizuri ili maisha iendelee.
Mhm.
Pia wengi wanapata infertility baada ya radiotherapy, kwa mfano kwa ugonjwa wa saratani ya kizazi. Sasa unaona huwezi pata tena mtoto baada ya matibabu.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hiyo life after, takana mtu anafikiria kama sina mtoto, can I adopt, ni kuwe na familia.
Mhm. Mhm.
So hizo zote ni options.
Mhm.
So bado tunaendelea kutembea nao, tunawashika mkono tuone vile wanaweza survive maisha baada ya matibabu.
Mhm. Naam, asante. Eunice, changamoto alizozitaja daktari ulizipokelea vipi wakati ulipoelezwa kwamba baada ya kupona na ulikuwa na saratani ya kizazi unaweza kuwa na matatizo zaidi ya kupata hata mtoto na masuala kama hayo? Ulipokuwa unaelezwa hivyo ulikuwa unahisi vipi? Ulipokelea vipi? Na pia labda safari yako ya kuweza kukubali na pia kuendelea na maisha ya kawaida imekuwa vipi?
Mara ya kwanza ukiambiwa si rahisi kuweza ku nini news kama hizo, ku accept news kama hizo, lakini unasemanga tu Una accept tu na unaitikia na unaweza kuendelea na maisha yako.
Mm.
So mi niliitikia tu. Uzuri nilikuwa na watoto, so haikuni affect sana.
Kwa hivyo ni sawa kusema imekufanya umeshindwa kupata mtoto kwa upande wako wewe kama binafsi.
Sikumaliza matibabu kitambo, so bado niko kwa hiyo process ya hizo side effects.
Na ushauri nasaha, umefanyiwa ushauri nasaha, tunaita counseling kwa lugha ya Kimombo, na pia ni kitu ambacho unaendelea kufanya ama kuna muda ambao ukimaliza kufanyiwa ushauri nasaha unakuwa uko sawa?
Nilifanyiwa kabla nianze matibabu na bado naendelea kufanyiwa.
Naam. Daktari, sababu zinazofanya watu waweze kwenda mataifa ya nje kupata matibabu ni zipi? Hatuna vifaa vya kutosha vya kuweza kugundua ugonjwa huu, na hata unapogunduliwa wataalam kama nyinyi wana onkolojia mupo wa kutosha kuweza kufanya nafasi ya kugundulika mapema na pia matibabu kuwa rahisi, au kuna changamoto ndiposa watu wakaamua kwenda mataifa ya nje?
Serikali yetu imejaribu pakubwa. Kwa sasa kuna mahospitali za kutibu saratani kwa counties, kuna pia hiyo screening services kwa counties. Lakini bado tuko na kibarua kama nchi, na shida ya saratani sio tu Kenya peke yake, mataifa zingine pia bado zina matatizo kwa sababu ya hiyo matibabu ya saratani iko ghali, na pia zile vifaa za kutibu saratani ziko ghali, madawa pia iko ghali. Unahitaji madaktari wale wamehitimu na ni wachache. Na uzuri ni kwamba tuko na training universities hapa locally. Kitambo hata ni mpaka uende nje kupata hiyo masomo ya udaktari wa saratani, lakini saa hizi tuko na universities zinasomesha manurses, madaktari kuhusu mambo ya saratani, maphysicist, maradiotherapist na pia madaktari wa let me say speciality tofauti tofauti, kwa mfano pathologist, radiologist, hao wote sasa wako Kenya na tunashukuru. Lakini hawatoshi hii population ambayo tuko nayo. So bado tunahimiza ya kwamba wale youngsters wajitokeze waende kwa hii masomo ya kutibu saratani kwa wingi ili tuweze kujitoshelesha kama taifa, na pia investment ikuwe mingi kwa mambo ya saratani, sababu ku set up a cancer center sio kitu rahisi.
Taifa.
Unahitaji hizo expensive equipment, unahitaji kulipa wafanyikazi. So bado tuko nyuma kidogo, lakini kuna hatua kubwa sana. Naweza sema in the last 10 years tumesongea pakubwa kama taifa kupigana na hii jangwa la saratani. Na majority ya cancers, hiyo saratani over 90% bado wagonjwa wanaweza tibiwa hapa nchini Kenya, na tuko na survivors. Vile umeona huyu mrembo amesema ametibiwa hapa Kenya, na tunashukuru, na tuko na wengi wametibiwa, tumetibu Kenyatta miaka mingi, wagonjwa wana survive. So sio ati ukikuwa na saratani ni lazima upande ndege uende kule India kwa mfano. Kuna tu specialized cases ambazo haziwezi tibiwa Kenya, na hiyo tuko na vetting board through Ministry of Health. Tunaangalia makaratasi, alafu mgonjwa tukiona yenyewe anaweza benefit kwenda ng'ambo, anaweza enda na tunamshauri kwenda, na hata bima ya NHIF inaweza mlipia kiasi.
Namshauri kwenda.
So tunashukuru hapo, lakini tukiona hii matibabu yako inaweza tibiwa hapa Kenya, ufanyiwe hapa Kenya, hakuna haja uweke familia kwa gharama kubwa, wachange, na unaweza pata hiyo matibabu nyumbani, uendelee kukaa na familia yako. Kama uko kazini, uendelee na kazi yako. So hapo ndio tuko sasa.
Naam, asante. Eunice, kwa upande wako unahisi kumekuwa na hamasa, tunaita kwa kimombo awareness ya kutosha kwenye jamii kuweza kufanya jamii kuelewa aina za saratani, kuweza kuwasaidia wale waliopona hata kuweza kuendelea na maisha yao ya kawaida, na pia watu wanapogunduliwa kuwa na saratani waweze pia vile vile kuwa na kuwapatia ile support kuweza kuendelea na yale matibabu vizuri?
Sidhani jamii imepata enough awareness kwa sababu watu wengi hawajui that watu wanapatanga matibabu na wanapona. Watu wengi wanajuanga cancer is a death sentence. Ukishapata cancer ni hivyo, utaishi matibabu, watu wataishi Utamaliza mali yako yote, utamaliza kila kitu yako yote, na bado ama watu wengi wanajuanga kwenye unaponea kansa ni utoke Kenya uende utibiwe nje ama uchenjiwe organ yako, kama utolewe hii uwekwe ingine mpya.
Mm. Mhm.
That's how jamii inaamini.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo hamasa inahitajika ya kutosha.
Inahitajika ya kutosha.
Naam, daktari, kwa upande wako mchango wa serikali umekuwa kwa kiwango gani katika kuweza kusaidia katika vita hivi dhidi ya saratani na vile vile pia kuboresha tu yale matibabu humu nchini ili kuweza kuhakikisha watu wengi wanapata matibabu hayo humu nchini bila kwenda mataifa ya nje?
So vile nimeguzia, serikali yetu number one ni kwa kuweka universities za kufunza ama colleges pia za kufunza wataalamu.
Mhm. Mhm. Wataalamu. Mhm.
Pia serikali yetu imeinvest kwa mashine za kutibu saratani. Tuko na National Cancer Treatment Centers na pia county centers za kutibu.
Mhm. Mhm.
Alafu pia infrastructure iko very important, na pia kukuwa na hizi awareness.
Mhm. Mhm.
Tunajua kwamba tobacco inaleta saratani kwa wingi, na sasa serikali yetu imeweka mikakati ya kwamba tukuwe na designated smoking zones.
Mhm. Mhm.
Huwezi tu vuta sigara hadharani kwa watu, ingawa bado watu wanavunja sheria, wanavuta hivi hivi, lakini ni vizuri pia ukuwe umejitenga mahali ya kuvutia sigara.
Mhm. Naam.
Alafu pia kule kwa bima ya NHIF pia it's, I think, a part of a government initiative.
Mhm. Naam.
Na pia health devolution inasaidia sasa ma county governments ziko in charge ya afya ya watu wao.
Mhm. Mhm.
Kuna ile strengthening ya county government hospitals, na pia hiyo imechangia pakubwa kujaribu kupigana na hii ugonjwa wa saratani.
Mhm. Naam.
Alafu pia wagonjwa vile vile wanajikakamua kuingia kwa cancer support group, sababu hiyo inawasaidia kuona mwenzangu alipitia hii saratani na amepona. Sasa wanajipa moyo, na pia wanakuwa ni kama vyombo vya kuenda kule mashinani kupeana awareness.
Mm. Mm.
Saratani ya cervical iko aje, ya breast dalili ni gani?
Mhm.
Na tukiangazia tena kwa serikali kuna hiyo National Cancer Treatment Guidelines na screening guidelines ambazo ziko online. Mtu yeyote anaweza access aone ni saratani zipi zinaweza kuwa screened, na screening inaweza fanyiwa kule kwa makaunti, sio lazima ukuje Nairobi. So hizo zote ni tunasema serikali yetu imejaribu, lakini bado tunahitaji kufanya kazi zaidi kuboresha hizi vifaa za kutibu saratani.
Mm. Naam. Naam. Mhm. Naam, asante. Kwa sababu ya muda naona tutakuwa tunakomea hapo kwa leo, lakini nimeshukuru sana. Nilikuwa nimejiunga na Daktari Catherine Nyongesa ambaye ni mwanaonkolojia na vilevile ni afisa mkuu mtendaji wa kituo cha Texas Cancer Center. Asante sana kwa kuja. Vilevile nilikuwa nimejiunga na Eunice Muthoni ambaye ni watu miongoni mwa watu waliopona saratani, naendelea na safari yake ya matibabu baada ya kupona. Hongera sana na tukutakia kila laheri katika safari hiyo. Mtazamaji, nimekuwako hadi ya Mwasiwa, muda wangu umekatikia hapo kwa leo. Akiridhia Maulana, kesho pia ni siku.